Rais wa URUSI Vladimir Putin amejibu madai ya aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump kwamba alimwambia kuwa angeishambulia Moscow. Putin amesema kuwa hakumbuki mazungumzo kama hayo. Putin ameongeza kuwa kauli kama hizo ni jambo la kawaida katika kampeni za uchaguzi nchini Marekani. Alitoa maelezo hayo wakati wa mkutano na waandishi wa habari baada ya kumalizika kwa mkutano wa BRICS huko Kazan Alhamisi hii. Alipoulizwa kama madai ya Trump aliyoyatoa katika mahojiano hivi karibuni ni ya kweli, rais huyo alijibu kuwa kujaribu kuitisha URUSI ni jambo lisilo na maana. "Sikumbuki mazungumzo kama hayo na bwana Trump," alisema rais wa URUSI. Kampeni ya urais Marekani kwa sasa iko katika hatua ya joto sana, hivyo ningependekeza watu wasichukulie kauli za mtu yeyote kwa uzito mkubwa. Kuhusu tishio linalodaiwa kutolewa, Putin alisema kuwa ni bure kujaribu kuitisha URUSI, kwani jambo hilo linatufanya tuwe na ujasiri zaidi. Mapema wiki hii Trump aliiambia bodi ya wahariri ya Wall Street Journal hadithi kuhusu mazungumzo aliyodai kuwa aliyafanya na Putin wakati fulani katika kipindi cha urais wake. Kwa mujibu wa Trump, alimwambia Putin kuwa ikiwa URUSI ingeishambulia Ukraine, Marekani ingepiga kwa nguvu sana katikati ya Moscow. Alipodai kuwa Putin alionyesha kutoamini, Trump alisema alimwambia, "Utashambuliwa vibaya sana na nitaziondoa zile paa zote za majengo yenu." Hata hivyo, inaonekana Trump alichanganya jumba la Kremlin na kanisa la Mtakatifu Basil lililoko jirani. Trump amesisitiza mara kadhaa kwamba mgogoro wa sasa kati ya URUSI na Ukraine usingetokea kama angebakia madarakani baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 na kwamba angeweza kumaliza ndani ya siku chache baada ya kuchaguliwa tena. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.